Natumia my favorite foundation primer from Bodyography. Kidogo tu natumia kwa ajili ya ili makeup yangu isiweze ku crease na kukaa muda mrefu. Naisambaza all over my face, yeah? Natumia concealer, nina dark spots na ku hide dark circles. Kwa hiyo natumia concealer from Caresens. Hii ni Caresens, ni Indian product. It is so good. Yani inani hide everything, blemishes zote ambazo ninazo. Kama unafikiri unaona this one, dark spots, dark circles in my face. So natumia hii ili ku hide it. Do like this and apply for under in my under eyes for hide this dark circle. Like picha kwa kutumia hii. Kwa hiyo nime hide dark circle zangu, nime hide dark spots ambazo niko nazo, any blemishes ambazo niko nazo, nime hide kupitia hii concealer. Studio Fix Fruit NC45. This and tap, kisha na blend. Blend, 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 blend. Tumia concealer kwa ajili ya ku highlight. Natumia Studio Finish Concealer NW35. Kwenye ku highlight inatakiwa shade lighter than your skin tone. Naishusha moja kwa moja kwenye bridge of my nose like this. Kisha napaka hapa kwenye juu ya mdomo wangu na kidevuni. Natumia Inglot concealer. Hii ni dark than my skin tone, as you can see. Hii ni dark shade. Kwa hiyo natumia kwa ajili ya contour. Na kwenye pembeni ya pua zangu ili niweze contour pua yangu ionekane slimmer. Pia napaka from my cheekbones. Kama unapata shida kufind your cheekbones, unatakiwa ufanye ndio unaweza ukazijua kwamba wapi napaka, kwa sababu ni from here to down here. So kufanya usijali, zote nitazi blend it pamoja tofauti tofauti ili zikae sawa. This is my how I light and contour. Natumia kabrush changu haka kwa ajili ya ku blend out my concealer. Na sasa natumia MAC Mineralize Skin Finish kwa ajili ya kuseti everything. Do like this, then you remove the excess, kisha napaka in my highlight. MAC Amber Rose Sheer Shimmer Brush. Like this. Bado lipstick, bado eyeshadows.